Kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 11, kichwa cha somo la leo kinasema mwanadamu jiandae kwa ajili ya nyakati zijazo. Mwanadamu jiandae kwa siku zijazo. Tumekwisha somewa tayari mlango ule wa 11 kitabu cha Mhubiri. Mistari iko jumla iko 10, ni mlango mfupi kiasi fulani. Hoja tunayoona ndio hiyo kwamba kuna siku za baadaye zijazo zinazohitaji maandalizi leo. Kitabu cha Mhubiri kina milango 12. Neema ikitufunika tutakapokutana mara ijayo tutakuwa tumemaliza mlango wa 12 na tutakuwa tunaenda sasa katika kitabu kingine baada ya hapo. Kwa kawaida kesho ni ya Mungu. Siku zijazo ni za Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 34 anasema usisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha maovu ya siku, yatosha maovu ya siku, ya siku yake, kwa siku yake. Na sehemu nyingine nasema kwa mfano mlango ule wa 27 kitabu cha Mithali, kile kitabu tulichokimaliza nyuma ya hiki, mlango wa 27 mstari wa kwanza anasema usijisifu kwa ajili ya kesho kwa sababu hujui siku ni yanayoweza kuzaliwa ndani ya siku moja. Vile vile ni sehemu nyingi kabisa. Kwa mfano katika Yakobo mlango wa 4 mstari ule wa 13 na 14 anasema haya ninyi mnaojisifu, mnaosema tutaingia katika mji fulani, tutakaa humo mwaka fulani, miaka fulani au mwaka fulani, tutafanya biashara, tutapata faida. Anasema na wewe hujui kama Mungu atakuruhusu kuwa hata huo mwaka utafikisha au hata hiyo safari utaianza kwenda kwenye ule mji na kuanza kupiga mahesabu ya faida utakazozipata. Anachotaka kutuambia katika mistari ya utangulizi ni kwamba katika jumla ya mambo yote, kesho yetu, nyakati zetu zijazo, tuwe tuna tabia kuziweka mikononi mwa Mungu katika kuomba, katika kutenda yanayompendeza. Definitely tunaanza na kitu kinaitwa wokovu, kwa sababu ili kusudi tuweze kumuomba hata Mungu akatusikia ni kwamba tuwe watoto wa Mungu katika Yesu Kristo. Okay? Kwa hiyo ni maana yake maisha yetu tuyaweke mikono. Sehemu nyingine anasema mkabidhi Bwana njia zako na wewe mtumainie. Zaburi ya 37. Mkabidhi Bwana njia zako na nawe mtumaini naye atatenda. Kwa hiyo Mungu anataka, neno la Mungu linatukumbusha. Nafikiri hata hekima tu ya kawaida ya kibinadamu ni vizuri kuwa na tabia ya kumkabidhi Mungu. Na Mungu hatumkabidhi maisha yetu, njia zetu, njia ni nini? Ni mambo yanayotupeleka kesho na kesho kutwa, ni mambo yajayo baada yetu. Au baadaye. Sio tu kumuomba tu peke yake. Kumuomba, maombi ni silaha moja wapo ya ushindi katika maisha ya Mkristo. Kuna silaha nyingi, lakini mtakumbuka kwenye Efeso 6 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea karibu mpaka mwisho wa mlango, anaongelea silaha kama 7 hivi. Na hizo ni ziko tu sehemu moja, lakini kuna sehemu nyingine. Kuna kuishi maisha ya haki na kweli, na vitu kama hivyo, na kulisoma neno la Mungu na kuliishi, kushika. Hakuna silaha kubwa kama kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hiyo ni silaha kubwa kuliko kumuomba Mungu. Ngoja niulize, ukiwa na watoto wawili, mmoja ni msikivu wa maelekezo yako na havunji sheria zako, ni msikivu, ni mtoto msikivu. Maana yake huyo ni Mkristo anayeshika amri za Mungu na neno la Mungu. Na mwingine ambaye anakaa muda wote anakuomba, baba nipe hiki, mama nipe hiki, nifanyie hiki na hiki. Yupi ambaye atakuwa anatendewa kirahisi rahisi? Yule anayetamka ambaye hajali unachomwambia, mradi tu anajua kwenda kukuomba, baba naomba hiki na tunadaiwa hiki, tunatakiwa, anasema tu. Yule asiyesema lakini akayatenda mapenzi yako atatendewa zaidi kuliko huyu anayekaa anasema sema tu. Lakini haina ubaya pia kumwomba Mungu. Actually ni vizuri. Kwa hiyo Mungu anataka vyote kwa pamoja. Sasa tuko najenga msingi wa somo la leo ambalo tumeona kichwa chake kinasema mwanadamu tujiandae au jiandae kwa ajili ya nyakati za kesho na kesho kutwa zijazo. Kwa nyakati zijazo. Leo tutaona vipengele Kwa mfano ukisoma katika mlango huu wa 11 mstari wa 8, tutafika huko baadaye, lakini nimeona ni maneno mazito yanakuja baadaye, ngoja nitangulie kuyatafakari kabla hatujaenda ndani zaidi. Mstari wa 8 anasema, mlango wa leo anasema hivi: Naamu, mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi. Mambo yajayo ni ubatili. Anasikia. Baba utaishi siku vizuri, ufurahie, na Mungu anataka tufurahie kweli. Na ukitaka kuishi duniani bila kuwa na furaha na kufurahia maisha, wala hakukuongezei sifa sana mbele za Mungu. Unajua kinachoongeza sifa mbele za Mungu ni nini? Kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwani ukiyatenda mapenzi ya Mungu ukiwa unafurahia maisha, ni vitu vinapishana kwamba haviwezi kutokea pamoja. Na kuna mtu mwingine anaweza kawa hayatendi mapenzi ya Mungu na anaishi kwa taabu vile. Kwa hiyo anatuambia kwamba siku zijazo, nyakati za baadaye, nyakati labda za kuzeeka kwetu, labda nyakati za kuondoka hapa duniani. Wewe kwambie hakuna mtu anayeondoka duniani katika nguvu, anaondoka katika udhaifu. Tunakuja duniani katika udhaifu na yamkini pia tunaondoka katika udhaifu. Kwa nini? Hakuna mtu anaweza kutoka kwenye dunia bila kusaidiwa na kubebwa beba na kuingizwa kaburini. Kwa mfano, kama vile ambavyo huwezi ukaja duniani kwa nguvu zako ukasema nimezaliwa leo, nipishe na nimeshafika. Utabebwa bebwa kwenye vinguo nguo na kwenye vitu gani, na unaweza kukaa miaka hata 5 hujajitambua vizuri. Hata 10. Kwa hiyo Mungu anasema huku nyuma tuliko kuishatoka hakuongelea, naongelea huku tunakoenda. Leo hii kuna watu, nisikilize vizuri, anayaishi maisha bado mimi niko hapa na nguvu zangu, sio si na uwezo na maisha, anaweza nikafurahia maisha, lakini anaishi maisha ya duniani yani kama moto unao waka ambao hafikiri kwamba utakuja kupoa wakati fulani. Uzuri wake unawaka, hajui kwamba utakuja kuleta makunyazi. Utajiri wake labda anafanya kazi na kuingiza, hajui kwamba atafika kipindi fulani labda hata astaafu, siku fulani kuna mwezi mmoja utakoma. Nisikie wewe ni mfanyakazi labda. Unahisi una mshahara mzuri na nini, maisha yanakwenda vizuri. Kuna siku fulani utaambiwa huu ndio mshahara wako wa mwisho na bado unahitaji kula. Amina. Hizo ndio siku za giza moja wapo. Na siku za giza tunaweza kuziangalia katika muktadha wa kiroho na wa kimwili. Siku za giza ni wakati labda nguvu zimeisha. Wakati huna mvuto, huna sifa sana. Mwili umepoa. Labda umeugua. Lakini kiroho pia siku za giza ni anasema ni kusimama katika hukumu ya Mungu. Kwamba okay, umeishi dunia, umefanya kila kitu, umeifurahi, umejifurahisha kila kitu, toa mahesabu yako. Ile miaka 85 90 niliyokupa ni nini umeifanyia? Unadhani mtu tu atakuwa anamaliza bila kuulizwa hilo swali? Hata mtu aliyemwamini Bwana Yesu Kristo kutakuwa na hukumu mbili. Nakumbuka tushaziona katika kitabu cha Wakorintho wa pili, katika Warumi, sisi anasema kuna hukumu ya kiti cha enzi cha kiti cha Kristo, the judgment seat of Christ, na kiti cheupe cha Mungu Baba kilichoko kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 20 kuanzia mstari wa 11. Hapo tutaulizwa yote haya. Ndizo siku za giza kiroho. Umejiwekea akiba duniani, je, hiyo akiba yako ya mbinguni iko wapi? Yesu anasema jiwekeeni akiba zenu mbinguni, ambapo wezi hawavunji na kuiba, na nondo hawaingii na kula, wala kutu haiharibu. Tuna hazina gani huko kwenye hizo siku ambazo hatuzijui huko mbele? Ni nini kitakuwa by the way, roho itakuwa bado ipo. Inahitaji hazina ulizoziwekea kwa sababu roho haishi. Mtu anasema mbona kama hili somo bwana kama halieleweki, ni wewe mwenyewe umeshindwa kuelewa. That's it. Hilo la kwanza. Lakini pia hata kama halivutii, tumesoma kwenye kitabu cha leo.
Liko ndipo lipo nani ndio somo la kibiblia. Sio kwamba nimelipanga nikasema ngoja nini nikahubiri hili somo wakaogope. Hapana. Ni tulikuwa tunasoma mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, leo tuko kwenye mlango wa 11 unaongelea hizo habari. Anasikia hizo habari. Na kama umesikiliza vizuri, hili sio somo hata la kuogopesha. Wala sio somo la kukatisha. Actually ni somo la kutuvuta na kuvutia. Kwamba naishi maisha yangu hapa naelewa. Lakini sasa nikafanyaje hivi hivi na hivi na hivi ili kusudi hazina zangu za baadaye, nyakati zangu za uhitaji. Nyakati nitakapokuwa kwenye uhitaji, nitakuwa nitashika wapi? Okay, nina uhitaji huu na huu labda kimwili, kiroho, okay, nitahitaji hiki na hiki, nitaenda kwa nani ambaye niliwekeza kwake kwa mfano. Hiyo ni kimwili. Kiroho. Je, nina hazina nimeziweka kwa Yesu Kristo? Yesu anasema yeyote atakaye nikiri mbele za watu na mimi nitamkiri mbele za baba yangu na malaika. Maana yake tulishawekeza kwa Yesu Kristo, wakati hatuna uwezo tena, Kristo anakuja anasema sasa ninalipa. Kristo anasema ninalipa. Nilipigwa jua wakati naenda kwenye ibada kusikia kweli ambayo watu wengi hawataki kuisikia. Kristo anasema hiyo nayo nitalipa. Na niko pamoja na mimi. Hayo ndio maneno ambayo anasema. Leo hii Mungu somo la leo nataka tusiishi kuna watu wanaishi kuangalia leo akijitahidi leo tu basi kesho. Kesho ni ya Mungu lakini kuna sehemu ya mwanadamu. Mungu ndiye anaweza kaamua akasema okay, kile ulichowekeza kikomo chake ni hiki. Lakini uliweka je? Uliwekeza? Uliwekeza katika labda watoto kama Mungu amekupa watoto, au wakati mwingine uliamua kuwachomoa ili kusudi mambo yako yaende vizuri. Leo hii kuna watu ngapi wanachomoa watoto? Ndio falsafa ya dunia. Ndizo zinaitwa haki za binadamu. Haki za wakina nani sijui. Wanaitwaje kina wamama sijui kina sio kina wanawake. Sijui haki za vitu gani. Hiyo ndio hazina yako ya baadaye ya kuchomoa mimba zikafika 3, 4, 5. Hamna. Sio. Kwa hiyo somo hili liko katika muktadha wote wa kiroho na wa kimwili. Kiroho ni katika Kristo tumewekeza. Tumewekeza uchamungu. Tumewekeza usikivu wa neno lake, tumewekeza wokovu kwanza. Hapo ni kiroho. Kristo anasema nitashughulika na ninyi baada ya hapa katika mwili. Lakini kimwili pia kuna watu wengine, wewe nikwambie kitu kingine cha ajabu sana. Hapa Dar es Salaam, tunaongea tukiwa Dar es Salaam. Kuna watu mimi nawajua sio wachache, wengi kabisa, na nina jukumu, sina jukumu la kujua watu, lakini nitoe mfano wachache na sitawatamka by the way. Unakuta ni mtu anaweza kawa na mapato kidogo yanayomtosha, lakini hana tabia ya kujiwekea hata kaziada. Yaani akishapata hela yote inapata matumizi automatic. Hata kama hayakuwepo. Yanazaliwa. Hapo hapo viatu aliyokuwa navyo pea 3, 5 zinazeeka, ana hela imekuja, anapata mahitaji ya viatu vipya immediately. Papo kwa papo. Ni wengi. Ni wengi kabisa. Kuna mtu mwingine akiba yake ya kesho na kesho kutwa ni ndogo kulinganisha na pombe anayotaka kunywa. Mungu anasema hata kama kesho ni ya Mungu ndiyo, hata kama hatima ni ya Kristo ndiyo, lakini vile vile tutakuja kuona tutoe mfano. Kwa mfano anasema okay, tutafika huko. Okay, kwa hiyo tutaona vipengele viwili. Nilikuwa najaribu kulichakata somo. Ili kwa sababu wakati mwingine lugha inayotumika kwenye Biblia haieleweki moja kwa moja, ndio maana ya kuhubiri. Unaliweka katika maisha ya kila siku. Ili kusudi lile neno liweze kuleta maana. Tuendelee, tutaona vipengele vikubwa viwili. Cha kwanza kitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mstari sio mingi. Inayosema wekeza katika watu na katika vitu. Ambayo ni kama tulishakigusa.
Lakini tutasoma ile mstari. Na kipengele cha pili kinasema siku zijazo za giza. Mstari wa 7 mpaka wa 10. Tusome, tuanze na mstari ule wa kwanza. Anasema mstari wa kwanza anasema tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku si nyingi. Maana unaachia kitu ukitegemea kuja kukiona baada ya hapo. Lugha iliyotumika ndio nasema ni vizuri, lazima tuwe tunakuja kanisani tuhubiriwe. Lugha iliyotumika unaweza kusema anamaanisha gani tupa chakula chako machoni pa maji? Ni utakiona baada ya siku si nyingi. Ni lugha ya mafumbo. Biblia imejawa na mafumbo. Imejawa na mafumbo, lakini ukiyasoma sambamba na sehemu nyingine zinazofafanua neno, anakuonyesha kwamba unachokitenda leo, ninachokitenda leo, sio baada ya muda mrefu nitakihitaji, nitakutana nacho. Ndio sio? Nitakutana nacho baada ya muda sio mrefu. Lugha nyingine unaweza kusema, unaweza kulinganisha na methali ya Kiswahili ile tuliyozoea, anasema mtu apandacho ndicho avunacho. Kwa hiyo ni neno linalotukumbusha kwamba tutavuna tulichopanda kwa lugha nyingine. Baada ya siku si nyingi, ulichokifanya nilichokifanya nitapata matokeo yake. Nitapata matokeo yake. Wewe mimi ukifanya wema, ukifanya wema, nikifanya wema, ukifanya wema, uovu, ubaya utaturudia. Na mara nyingi wanadamu bila mimi kujitoa, sitasema ni kwa kiasi gani, kila mtu anajijua na Mungu wake. Lakini mara nyingi wanadamu huwa tunatamani tutende ubaya bila kujali vyovyote vile, alafu tutegemee wema uzaliwe ndani ya ubaya. Ndio sio? Unaishi ni msengenyaji, ni mtu ambaye labda ni mnyimivu, huwezi ukasaidia, huwezi kufanya nini, alafu nataka mambo yako yakuendee vizuri. Sivyo ilivyo. Ukitupa chakula chako utakutana nacho. Kama ulitupa kilo 2 utakutana nazo kilo 2. Tusonge mbele na ina maana ya kimwili na kiroho. Maana ya kiroho neno maji kusoma kwenye Ufunuo mlango wa 13. Wale yule mnyama aliyotokea anayekaa na yule kahaba akae juu ya maji mengi, mlango wa 17 Ufunuo. Maji ni binadamu, ni wanadamu. Lugha ya kibiblia. Wanadamu wanatumika, kuna lugha nyingi nyingi zinatumika za kibiblia. Lakini maana yake anaposema tupa chakula chako juu ya maji, maana yake toa vitu vyako, toa chakula chako kwa watu, utakutana nacho kwa namna moja nyingine. Anaweza sio, by the way, tusitegemee malipo. Unaweza ukampa huyu, ukampa huyu, ukampa yule, lakini Mungu akawatuma yule na yule na yule ndio wakakupa.
Amen.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo somo ni lile lile, hoja ni ile ile kwamba tunachopanda ndicho tunachovuna. Tabia ya sisi wanadamu ya kutaka kuvuna vizuri wakati tumepanda vibaya ni tabia sio nzuri, na mwanadamu hataki kukumbushwa kitu kama hicho ambacho sio kweli. Panda wema, panda huruma, panda msamaha, panda kusahau maovu mtu anayokutendea na nini na nini, utavuna mema ya namna hii.
Amen.
Ndicho Mungu anachosema. Mstari wa pili anasema naamu. Ana mstari wa pili anasema uwagawie sehemu watu 7 hata watu 8. Unaona mara ya kwanza mstari wa kwanza anatumia maji. Sasa hizi kafafanua kabisa anatumia neno watu. Kwa maana kwamba maji ni taswira ya ni lugha ya kibiblia inayoonyesha watu. Anasema uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Baa ni nini? Matatizo. Ni siku zijazo za giza. Anasema kama una vitu, una kitu fanya nini? Hebu kisambaze kwa watu. Labda fanya kitu kizuri kwa jirani, labda fanya kitu kwa mfanyakazi mwenzio, labda fanya kitu kwa mpita njia. Sehemu nyingine anasema Tutakuja kuona kwenye kitabu cha Waebrania nacho tutakuwa tunakimaliza sio muda mrefu. Mlango wa 13 anasema msiache kukaribisha watu, msio hata kukaribisha wageni watu sio wajua. Kwa sababu wengine katika kufanya hivyo walikaribisha malaika. Kwa lugha nyingine anasema tueneze tufanye vitu vizuri kwa watu tofauti, 7, 8 tofauti. Huwezi ukajua ni wapi msaada utatokea.
Amina.
Nani amesikia hilo neno? Ndilo neno la Mungu hilo. Ni mashauri ya Mungu haya. Wagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalo kuja juu ya nchi. Hujui ni uhitaji wako utakuja lini na ni watu ni yupi atakuwa karibu na wewe. Wewe mwambie hao 7 au 8 uliowekeza wasipokuwa karibu na wewe, Mungu atakuletea wa 9, wa 10 na 10 na zaidi.
Amina.
Nani uko pamoja na mimi? Ndio. Nasema ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9 na mstari wa 6, Biblia inasema apandaye haba atavuna haba. Apandaye haba atavuna haba. Mambo tunayoyatenda ndicho tutakacho pata. Luka 6:38 anasema wapeni watu, wekezeni kwa watu. Kwa sababu kipimo hicho unachowapa na kuwekeza ndicho utakachopimiwa. Mungu ni sio kwamba watu ni wema watakurudishia wema. No. Forget that. Sahau kabisa. Lakini Mungu atafanya namna na jinsi yake vile vitu ulivyo kipimo ulichopimia watu na wewe atahakikisha umepimiwa, kiwe ni kizuri kiwe ni kibaya. Kama ni kizuri anasema kitajaa na kusukwa sukwa na kushindilia na hata kumwagika.
Amina.
Yaani utaongezewa zaidi. Huko ndiko kuweka katika watu 7 hata 8. Ndio. Leo hii kuna watu wa binafsi. Mimi najua maeneo labda ni katikati ya ujirani, maeneo ya makazini, sehemu nyingine unakuta kuna mtu wewe Mungu hajawahi kutulinganisha kimo, uzito, umri, kila kitu, hata sauti zetu, kila kitu. Unakuta kuna mtu anaweza kawa na uwezo, watu hawalingani. Huyu ni wa juu, huyu ni wakati, huyu ni wa juu nini zaidi. Huwezi ukakuta huyu mmoja au mwenye uwezo katika hili jambo akamwezesha huyu asiye na uwezo, au basi hata mkopeshe bila riba. Anajiona ni vyake peke yake, vinamtosha peke yake. Lakini unaweza kujua huyu ambaye ni wa chini katika mapato, utamuhitaji labda siku ya msiba wako eti. Mungu anasema wekeza, toa sehemu zako katika watu tofauti 7 na 8. Huwezi kujua ni nini uhitaji wako utakuwa upi baada ya hapo. Unasema sasa wewe mwambie kila kitu kina mpaka by the way. Huwezi mtu mwingine anasema sasa anachomaanisha kwanza sio mimi, neno la Mungu. Lakini okay, hilo neno linachomaanisha ndio kusema kwamba sasa nitoe kila kitu ni make mpaka ni upi sasa? Hekima ya Mungu itakuongoza ni nini unaweza ukatoa na wewe ukabaki na nini. Hata Yesu, kwani Yesu alipokuwa duniani watu wote walipona kwa wakati mmoja? Hapana. Wakati mwingine alikuwa anaenda anajikuta anakuta labda wasio na imani hawaponi, wenye imani labda waponya wakoma wawili, au wakati mwingine waponya wote, na sehemu nyingine anasema masikini mtaendelea kuwa nao siku zote. Wako tu muda wote, hawataishi. Kwa hiyo sio kusema kwamba utatoa hii mradi tu unatoa huko nako unakuwa sasa ni mjinga. Kila kitu Mungu anataka tuwe na hekima. Mstari ule wa tatu. Bado tuko tunaangalia kipengele cha kwanza, mistari ile sita ya kwanza kinachoongea, kinachosema kuwekeza katika watu na katika vitu. Watu ni nini? Ni watu watakao kurudishia kitu. Lakini vitu ni nini? Ardhi, majengo, vitu vyote ambavyo vinaweza kuwa thamani ukavihitaji. Mstari wa tatu anasema mawingu yakiwa yamejaa mvua Yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti papo hapo utalala. Ni neno unaweza usipate ujumbe, lakini mimi nilikuta ujumbe mkubwa sana. Baadaye nilipoanza kusoma mimi mwenyewe nilikuwa sijapata ujumbe. Lakini ujumbe uliomo kwa anasema iwapo mtu utaanguka labda unaelekea kule, unaelekea kule, anasema hapo hapo ulipoangukia ukielekea hautatoka, utabaki hapo hapo. Kwa lugha nyingine, usitegemee kitu kuwa tofauti na kilivyofanyika. Kwa lugha nyingine, usitegemee kuvuna mema, labda mti umeangukia kule kaskazini ni huku. Usitegemee kwamba ule mti utakuta huko umeangukia umeelekea kusini. Huko huko kaskazini. Kwa lugha nyingine, kama umetenda mema tegemea mema vile vile. Ndicho nataka kutuambia. Huko huko ulikoangukia ndiko utakakolala. Ule mti. Anatumia lugha ya vitu tu vinavyotuzunguka kutupa ujumbe mkuu wa Mungu.
Amen.
Na niko pamoja na mimi? Ni hoja ile ile anaendelea kuifafanua zaidi. Mstari wa 4 anasema, mstari wa 4 anasema hivi. Mstari wa 4 anasema mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Anachotaka kumaanisha ni kwamba vile vile katika muktadha mkubwa, mkumbuke muktadha mkubwa ni kujiandaa kwa siku zijazo, kwa maana ya kiroho na ya kimwili. Kwa mfano Mkristo wa leo, nitarudi kwenye mstari wa 4, ngoja nianze kuongelea hizi habari za siku zijazo vile vile. Naona huo wito umerudi tena. Mkristo wa leo anaishi hivi tu. Anaenda kanisani anafanya nini? Lakini unaweza hata ukamuuliza ukasema, okay, kanisani mnafanya nini? Anakuambia tuko tuna michango, tunajenga, tunafanya nini? Lakini haya majengo tutayaacha ndugu yangu. Ya kwako mwenyewe binafsi tutayaacha. Haya ya mtaani ya kanisani kwangu tutayaacha vile vile. Wangapi washaacha? Askofu wako wa nyuma nyuma alishaacha. Sasa hiyo dini imekusaidia nini? Kazi ya dini ni kukuandalia mahali katika uzima wa milele. Ni wokovu.
Amina.
Ni wokovu. Sasa turudi kwenye huu mstari wa 4. Kwamba mbele siku zetu za baadaye tusiangalie. Wewe unatakiwa vizuri, nisikie kabisa. Nisikie wewe ulioko mbali na sisi tulioko hapa. Unatakiwa kama Mkristo uwe unaijua hatima ya roho yako. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, tulishaisoma huo mstari. Waebrania 9:27 tulishausoma, anasema kama vile tulivyowekewa kufa mara moja, kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, baada ya hapo wokovu. Hapana. Baada ya hapo hukumu. Kwa nini ukae Kwa nini ukae hujui hatima ya roho yako? Wakati Yesu Kristo anasema nimekuja kusudi wewe na uzima kisha wewe nao tele. Anasema hakuja kuhukumu ulimwengu bali ili kusudi ulimwengu uokolewe naye. Vitu kama hivyo. Kwa nini? Okay, kwa hiyo lazima tuangalie hatima ya roho zetu. Kesho yetu. Okay, turudi kwenye mstari wa 4 anasema mwenye kuangalia upepo hata panda, naye atazamaye mavuno mawingu hata vuna. Anataka kumaanisha ni kwamba katika kujiandaa kwa siku zetu zijazo, katika kuwekeza, katika kutengeneza vitu vya thamani vitakavyotusaidia baadaye, ni pamoja na vitu kama kulima, kuzalisha. Anatumia lugha ya kikulima, ya kiwakulima, anasema unakuwa unaangalia upepo unavyovuma, anasema upepo, mvua, mawingu, ila anga halina, hakuna mvua na nini. Au hii mvua ilionyesha kesho itakata tu. Mkumbuke zamani kwa kuna somo Mzee Nyerere, okay, sikukuta lakini nimekuta kwenye vitabu. Ulikuwa unasema mvua za kwanza ni za kupandia, ndio sio? Mwingine anasema ngoja nisubiri kwanza hizi mvua okay, kwa mtu wa mjini Dar es Salaam kwa mfano sio mkulima. Kama hata mvua zikinyesha kama halimi chochote ndio. Lakini kwa mkulima kweli kweli ambaye anategemea kilimo, lazima hizo kanuni zikae kwenye vidole vyake kwa karibu kabisa moyoni mwake, kwenye ufahamu wake. Lakini mtu anasema bwana Hii mvua hii sio hii haidumu hii. Hii mvua we panda zikikataa utapanda tena. Anaweza kutuambia kwamba hii ni sawa na ile methali ya Kiswahili inasema mstari wa 4, mchagua jembe sio mkulima. Na Biblia ina majibu yake. Ukisoma katika kitabu cha Luka mlango nende pale kuna habari nyingi nyingi. Luka okay, mnaweza msifungue sana. Hebu tusome Luka mlango ule wa 9. Nitafika pale muda mfupi sana. Luka 9:60 na kwanza 59 anasema akamwambia mwingine nifuate, akasema Bwana nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Hai ni habari za uzima. Ni habari za kuwekeza nini? Kwenye uzima wa milele. Unapofuatana Yesu Kristo, hiyo ni kujiwekea ya akiba, kuwekea hazina. Anaanza kutafuta sababu. Ni kama mtu anayeangalia upepo mbona kama upepo mbona wa moto sana, hakuna mvua hapa. Tule zile mbegu tutakuja kununua nyingine, mvua haijakaribia. Lugha kama hiyo. Mstari wa 6 anasema akamwambia waache wafu wazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia Bwana nitakufuata lakini ukishasikia habari za lakini, mimi Bwana tuko pamoja lakini, ujue huna kitu. Anza kujiandaa kuondoka peke yako. Anasema hivi, lakini nipe ruhusa kwanza nikawage watu wa nyumbani mwangu. Ni mstari wa 4 huu ambao tunajaribu kutafuta ufafanuzi wake wa Mhubiri 11. Anasema mwenye kuangalia upepo, kuangalia mawingu hata vuna wala hata panda. Nataka kuambia mtu anayetafuta okay, ujumbe unaosema hivi, usisubiri, huu ni ujumbe wako na mimi ndo ufupisho wa ujumbe huu. Mimi na wewe na wewe mwanadamu unayesikia, usisubiri mambo yakamilike yawe kila kitu kiko tayari ndipo uweze kufanya jambo. Anza hivyo hivyo. Mungu atabariki njiani. Nani anasikia? Usisubiri sana mvua zote zinyeshe, ardhi imeshaloa. Sema sasa hii mvua ishatosha. Natoa mfano wa mvua. Watu wengine hawataelewa kwa sababu hawajui hata kulima. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba na hata katika maisha ya kila siku tuna tabia ya kusubiri mambo yote yawe vizuri, yakamilike. Kwa kuna wakati unaweza kusubiri mazingira fulani yatimie. Lakini kuna vitu ambavyo ni urgent, vitu ambavyo ni vya haraka, vitu ambavyo ni vya msingi. Usisubiri sana. Hii ni pamoja na vitu kama mfano kama mtu anaenda kuoa na kuolewa. Nakwambia nasubiri ni sasa sina gari, sina nyumba, sina nini. Ushampata aliye sahihi. Umri upo, upendo upo, makubaliano yapo, vitu kama hivyo, vitu vingine vinakuja. Kwa hiyo ni somo ambalo nalo linatuambia kwamba ili kusudi tujiandalie kesho yetu, tusisubiri kwamba vitu vyote viwepo. Wewe tumia hicho kidogo ulicho nacho na mtumainie Mungu, huko mbele ya safari Mungu atatenda. Hicho kilichopungua atakikamilisha. Amina. Tusome mstari ule wa 5. Anasema hivi: kama vile usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyayo mambo yote. Hoja ni ile ile, kesho ya Mungu hakuna anayejua. Mungu anafanya vitu vingi. Hivi Mungu ni jukumu lake kutuambia njoo muone mshuhudie ninavyofanya? Hapana, Mungu anafanya tu, wewe unaona matokeo. Kazi yetu ni kumtumainia. Kuna mtu mwingine hana tofauti na Tomaso. Anasema nisipo muona mwenyewe nikaona alama za misumari, nikaingiza vidole katika ubavu wake, nikaona pale walipomchoma, niliona ule mkuki, kila kitu nisipoona sitaamini kamwe. Nataka nikamini, yani kila kitu kiwe thabiti kabisa. Vitu vingi ngoja niwaambie. Hem tuwe na tabia ya kuenenda kwa ajili ya imani tukimtumainia Mungu. Tukimtumainia Kristo.
Amina.
Tukimtumainia Kristo. Kuna mtu mwingine anasema mimi bwana nitakuja kuwa Mkristo lakini ngoja kidogo nitaanza, nipe muda mwakani. Nitaanza mwakani. Na mwakani anakuwa anadanganya. Si mnajua hilo? Anakuwa anadanganya.
La mwingine anasema okay, nitaanza kusoma Biblia lakini ngoja kidogo. Ni bado kidogo, yani kuna kitu kinapungua bado kidogo, nipe muda kidogo. Hapana. Tuanze papo hivyo. Ndicho neno la Mungu linachotuambia. Huo ulikuwa mstari wa 5. Wa 6. Hoja ni ile inasema hivi. Asubuhi panda mbegu zako wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii au kama zote zitafaa sawa sawa. Bado Mungu anatuambia kwamba maisha ni yamkini. Yamkini probability. Ni chance, ni inaweza kutokea, inaweza kutokea. Mungu anachotuambia ni kwamba tuwe na tabia kwa ujumla. Kuna mazingira fulani ya kiroho, ya kimungu, ya kimungu ya kuwa na kuwekeza sehemu zote. Anasema hujui lipi litakuwa na lipi litakataa. Na methali ipo ya namna hiyo. Unaweza sasa ni katika mifano ipi na mifano ipi mingine nenda kajitafutie mwenyewe. Kabisa. Kuna watu wengine, nitoe mfano. Kuna watu mtoe labda mfano mmoja. Kuna watu wengine kabisa unakuta yeye hafanyi vitu, hafanyi dili, hafanyi mipango na watu ambao sio kabila lake. Wale watu wengine wa kabila mengine mimi sishughuliki nao. Ndio sio? Yeye anashughulika kabila. Je, una uhakika siku ukifa utakufa katikati ya hiyo kabila yako? Suppose utaje kuja kuzikwa na ambao sio hata kabila yako. Au wakati mwingine mtu tu anawekeza katika labda ni watoto wake tu pekee. Je, una uhakika kwamba wakati una uhitaji hao watoto watakuwa karibu na wewe? Vipi nikisaidia huyu wa mwingine siku ambapo nitakuwa kwenye shida nikajikuta ndiye ambaye yuko karibu na mimi kwa mfano. Ndicho Mungu anachotuambia.
Amina.
Ndicho neno la Mungu linachotuambia. Mtuende katika sehemu ya pili na ya mwisho, mistari ya 7 mpaka ya 10 mpaka wa 10, mistari minne hii. Hii ilikuwa ni kuangalia kujipanga kwa ajili ya hali ambazo hatuzijui. Kesho ni ya Mungu, ndio sio? Lakini zaidi anaenda katika undani zaidi unaosema sasa, hoja ya pili inayosema kesho ni giza. Wakati kesho ni ya Mungu. Ukiangalia ni maana moja. Kwa nini? Kesho kama ni ya Mungu basi sijui mimi kwa sababu mimi sio Mungu, ndio sio? Ni giza. Lakini sasa ndio wanataka kuifafanua zaidi, anasema siku zijazo ni za giza. Giza ni nini? Ni kitu ambacho huna ufahamu nacho. Ni fumbo. Kwenye giza ni mafumbo matupu, ndio sio? Na huu msemo hapo anasema jamani mimi kwangu hiyo ni giza. Sielewi chochote. Ni giza. Ngoja nikwambie. Neno la Mungu ni taa inayomulika katika giza. Wekeza katika neno la Mungu.
Amina.
Wekeza katika upendo wa Mungu. Vyote ni taa, ni nuru. Zaburi ya 119 mstari wa 105 mstari maarufu sana anasema Bwana neno lako ni nuru ya njia zangu, ni taa ya miguu yangu. Ni taa ya njia zangu na nuru. Ametumia neno gani? Maneno kama haya. Ngoja kwa sababu mstari ni nani maarufu sana, ngoja niusome. Na tuna muda. Anasema mlango wa 119 ule mlango maarufu sana kabisa. 119 mstari wa 105. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Amina.
Kama kuna giza la kesho ni giza, neno la Mungu linamulika kwenye giza. Nani anaelewa hili neno? Ndicho anachosema.
Amina.
Hebu sasa twende katika ile mistari. Tuko tunaangalia siku zijazo zikiwa ni tunatakiwa kujipanga kwa ajili ya siku zijazo na nini. Lakini sasa tunataka kujipanga kwa siku zijazo kwa sababu siku zijazo sasa ni giza. Kivipi ni giza? Hem tusome mistari. Mstari wa kwanza, mstari wa 7 anasema kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua. Anachotaka kutuambia ni kwamba Lugha ya nuru, kwanza huu mstari hawa unaweza usipate ujumbe moja kwa moja, lakini anasema nuru ni tamu tena ni jambo la kupendeza macho kutazama nuru. Lugha anachotaka kumaanisha ni kwamba vitu vizuri. Nuru ni nini? Ukiwa sehemu ya giza na ukiwa sehemu ya nuru ya giza, ya nuru na ya giza, ipi ni tamu kwako katika hali ya kawaida? Achana labda ni usingizi. Lakini ni wapi utajisikia uko na usalama na amani? Gizani au kwenye nuru, kwenye mwanga? Kwenye nuru, kwenye mwanga, si ndio? Anasema hizo nyakati hizo nzuri hizo ni nzuri, ni tamu kabisa. Na atakuja kutuambia kwamba hizo wakati uko kwenye nuru, wakati niko kwenye nuru, lazima tuitumie vizuri ile nuru. Hata Yesu alisema, anasema nuru bado iko pamoja nanyi kwa muda kitambo. Tembeeni wakati bado kuna nuru. Giza lisije likawa shinda. Wakati bado tuna uwezo wa kufanya kitu. Wakati bado tuna uwezo wa tuna na mlango wa 12 wiki ijayo au wiki zijazo, sisi tutakuwa labda wiki ijayo, wiki inayofuata baada ya hapo. Ataambia anasema siku za giza zitakapokuja. Tuwe tumeshawekeza katika ile nuru iweze kuwa imetusaidia kitu fulani. Wewe waambie siku za uzee wangu na wako na mwingine yote huna nguvu, lazima uwe ulishatumia nguvu zako kuwekeza kwa nyakati ambazo utakuwa huna nguvu.
Amina.
Ndicho anachosema. Ni wewe unauliza swali, ni watu wangapi pia ambao unaweza kumkuta alikuwa na uwezo, mambo yake yako vizuri, anaenda mpaka anafikisha muda hana nguvu, hana nini na hana alichowekeza na angeweza kuwekeza. Ndio sio? Haipo. Unakuta aliwekeza katika pombe, aliwekeza katika umalaya, aliwekeza katika vitu vingi vya ajabu ajabu kabisa, vingi kabisa. Alafu uzeeni anakuja kuwa shida. Na kuna watu kabisa unaweza kukuta ni watu wazima kabisa, wazuri kabisa, ukaona na hekima na nini, lakini yuko hivyo. Wewe mwambie kuna sehemu nyingi za kuwekeza. Wekeza ya kwanza kabisa tuwekeze katika Kristo. Katika kweli ya Mungu. Kwa sababu wanadamu wanaweza kukuacha hata wale unaowapenda, hata kama ni watoto wako wazuri kiasi gani, lakini Mungu hatakuacha kamwe. Kristo hatakuacha kamwe. Lakini kingine, hata kama watu sio waaminifu kiasi gani, wekeza katika watu, wekeza katika uzao, wekeza katika vitu na mbalimbali, una hiki, una kile, una kile. Ili somo linaweza isiwe na maana kwa baadhi ya watu. Kwa nini? Kuna watu ambao ni wazuri katika kuwekeza mpaka wanapitiliza. Unakuta ni wawekezaji kweli kweli, lakini wanapitiliza. Wakati mwingine maisha ya kuwekeza tu, unaweza kuwekeza sana kikaishia mikononi mwa wengine wasiohusika. Na anaelewa vile vile. Huko nako lazima tukujue. Kwa Mungu lazima tuwe na mipaka. Katika hekima ya Mungu lazima tuwe na mipaka. Pia kuna watu wengine ambao unaweza kumkuta yeye muda wote ni kuwekeza, hana muda wa kufurahia yale maisha. Yuko tu kwenye kuwekeza. Na mtu wa namna hiyo ngoja kuhakikishia vitu vingi anavyowekeza vitaishia kwa watu wengine ambao hawatakutamani. Anajitesa, anatuta kwa ajili ya watu wengine. Tena ambao sio wala sio watu ambao alikuwa amewalenga. Lazima tuwe na hekima kujua mipaka yetu. Nini tuwekeze, kwa nani tuwekeze, katika mazingira yapi, kwa mipaka ipi. Ndipo hekima ya Mungu inapoingia pale. Mstari wa 8, wa 7, baba anasema maisha yetu ya nuru, maisha yetu ya nguvu, maisha yetu ya ujanani. Maana yake atakuja kuunganisha na ujana na utoto, siku ambayo ni nuru, muda wote unafikiria tu vitu vizuri. Ngoja nikwambie, ni mara chache sana mtoto afikirie vitu vya hofu. Wala ka hivi maisha yangu vitakuwa haipo. Lakini ngoja uje ugonge 60 70. Anza kufikiria hofu nyingi sana. Kwa hiyo hiki kipindi ambacho una nuru hiki, kifurahie, kwa sababu kuna wakati ambao hiyo nuru itaondoka, mawazo yako automatically yataharibika. Yatabadilika. Ndicho anachosema Mungu. Vitu vingine ambavyo unasema sasa anavisema anavifahamu. Mimi mwenyewe sifahamu. Vitu vingine sijawahi kupitia. Lakini neno la Mungu ndio linalo. Kwani mimi naongea kwa akili yangu au naongea kwa maneno ya Mungu? Maneno ya Mungu ndiyo anajua mbele na nyuma. Mstari wa anasema kipindi ambacho uko kwenye nuru ifurahie. Kipindi uko kwenye ujana wako ufurahie. Kuna vijana wengine na wajua Kabisa. Unamkuta ni kijana ni nini lakini mienendo yake ni kama ya mzee. Mawazo yamemjaa, hofu zimempa tabu na nini na nini, vitu vya namna hiyo. Na Mungu anasema sio sahihi. Kuna wakati wa kufurahia nuru kwa sababu huko kipindi cha nuru. Ni sawa na wakati wa usiku wa mbaramwezi ukawa unaishi kama kwenye giza. Mbaramwezi itumie. Ikishaondoka takuja giza. Mstari wa 8 anasema hivi. Naam, mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote. Anafafanua maana neno naam ni kama nyongeza ya ujumbe. Anasema anaongezea kwamba nuru ni nzuri na anasema sasa mstari wa 8 anasema naam, mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote. Mungu anatutaka tuishi maisha yenye kufurahia maisha. Miaka yote, kama ukiishi miaka 90, furahia miaka 90. Kulingana na neno la Mungu. Kama kutakuja na hofu za hapa na pale ni bahati mbaya au lakini sio ni kitu ambacho unakiunga mkono au unakisupport sana. Na aifurahie yote lakini na azikumbuke siku zijazo za giza kwa maana zitakuwa nyingi, mambo yote yajayo ni ubatili. Ujumbe huu ni mzito sana. Mstari nitangulia kusoma. Mstari anasema hivi: Mungu kweli ametupa siku tuzifurahie, ametuumba, ametupa dunia, akampa Adamu nchi akaitawale na kuitiisha na nini. Anasema vyote, lakini anasema katika yote hayo siku za baadaye ni za giza na zitakuwa ni nyingi. Magonjwa yataongezeka katika siku za baadaye. Katika siku za ukubwani. Ladha ya chakula, kile chakula ulichokuwa unakipenda sana itapotea. Kwa watu wengine tena kwa ulimwengu wa kisukari na pressure, orodha kubwa ya vyakula vilivyokuwa unafurahia utazuiliwa usionje hiki wala hiki. Unaweza kuwa na mlolongo mrefu sana kwamba hii list yote usiguse wala usiangalie kwaja kwa itamani. Lakini nyuma ulikuwa unavifurahia vyote. Zamani mimi hapa mwenyewe nilikuwa nakula kiporo tu kirahisi. Lakini sasa sile tena kiporo kirahisi. Nakula kiporo cha vitu vichache kama ubwabwa. Sawa. Wewe unamwambia kaagiza kanaanza kuingia polepole, kwani giza huwa linaingia pap mara moja au linaanza polepole. Unaona kama nuru imepungua na nini, baadaye unaona kama vile huoni mtu anapita unamwangalia hivi, baadaye totoro. Huoni tena. Kwa hiyo nasema siku hizo za baadaye zitakuja, jiandae kwa ajili ya hizo. Wewe kwambie katika ulimwengu wa sasa hivi ambao hatuna uhakika na umeme, kujiandaa kwa ajili ya giza unanunua na tochi, unanunua na taa. Kama una uwezo wa kununua tochi na taa kwa ajili ya kumulika nyumbani kwako na nini, fanya hivyo kwa ajili ya maisha yako pia ya kiroho, kwa ajili ya maisha yako ya kimwili, ya kiuchumi, vitu kama hivyo na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Wewe nitoe mfano, kuna mtu mmoja, wengine mnaweza kumjua lakini sijui kama wengine hamtamjua. Kuna mtu mmoja tulianza kufanya mpango. Alikuwa hana makazi ya uhakika huyo mtu. Tukasema ngoja tuanze utaratibu tuwe tunanunua tofali kidogo kidogo. Tofali za 100,000 kila mwezi, si ndio? Ilikuwa kitu kama tofali 100 100. Kwa mwaka mmoja ulikuwa unapata tofali zinazokaribia kujenga kijumba cha kutegemea wapi unajenga na nini, unaweza kujenga kijumba kidogo cha vyumba viwili. Au ukiongeza kidogo mwaka moja na nusu miwili unajenga vyumba vitatu. Tukaenda kidogo, tukaenda kidogo, baadaye ule mpango anasema hizo hela nipe tu, mambo ya kununua tofali akaacha. Ile nyumba haikuwahi kujengwa. Haikuwahi kujengwa. Natoa mfano kama huwezi kujua sababu zilizomfanya hivyo, lakini vyovyote itakavyokuwa sio sababu nzuri sana. Huwezi jua. Anakuambia siku zijazo za giza ni nyingi zaidi. Hivi unajua kwamba siku za taabu, siku moja ya taabu inakuwa na urefu kuliko siku saba za furaha. Una taarifa hiyo? Miaka 5 ya shida labda ya baadaye inaweza ukaiona ilikuwa mirefu kuliko miaka 25 30 uliokuwa unaruka ruka tu mtaani unadhani unafurahia maisha. Majuto yakawa makubwa kuliko furaha uliyowahi kuipata kabla. Anakuambia siku zijazo za giza ni nyingi.
Mimi siwezi sina uwezo sana wa kutafakari ni nini kitakuja baadaye na ni siku zipi Mungu anamaanisha nini, lakini nenda kakae chini katafakari. Mungu atakuwa atakufahamisha kama vile anavyoenda kutufahamisha tukasema baadhi ya vitu hapa. Lakini anachosema ni nini? Kutakuja magonjwa. Kutakuja mahitaji maalum, labda unahitaji kula chakula maalum, huna vyakula ambavyo ulikuwa na uwezo wa kula huna uwezo wa kuvila tena, labda huna uwezo wa kupata. Kutakuja hofu, udhaifu mbalimbali na vitu kama hivyo. Ni anachosema. Mstari wa 9 anasema wewe kijana, hapa anageuza anaanza kusema vijana nini? Ni watu ambao siku za baadaye hazijafika, bado ni mapema katika maisha yao. Anasema hivi, wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukakuchangamshe siku za ujana wako wote. Ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini anasema nini? Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Anatuambia kwamba siku za baadaye ukiacha na hofu na magonjwa na nguvu kuisha, wakati mwingine na kuonewa na watu kwa sababu nakuona huna uwezo wa kujitetea na nini, anasema pamoja na hayo na Mungu naye ataingia akuingize kwenye hukumu kudai siku zako za ujana uzifanyia nini? Siku zako za nguvu uzifanyia nini? Kwa hivi kwa nini Mungu anamuumba mtu mmoja akamfanya mwanamke mwingine akamfanya mwanaume? Sangeza kuwafanya wa aina moja. Sikuna kitu anakuwa anakilenga watimize. Ah, ndio sio? Kwa lugha nyingine wewe nimekuumba ni mwanamke, nimekuumba ni mwanaume. Ile kwa makusudi fulani, yale makusudi uliyatimizaje? Ndio neno la Mungu hilo. Mungu anasema ukiwa kijana haina ubaya, furahia vijana. Na vijana mnaonisikia kutokea mbali labda ndio mko wengi. Furahia ujana wako vizuri. Usiwe yule mtu ambaye kuwa na maumivu na uchungu wala hakukuleti sana karibu na Mungu, no. Lakini vile vile katika kufurahia kwako usimutende Mungu wako dhambi. Ndiyo hukumu atakayokuletea baadaye. Na hawaambii vijana tu peke yako, ananiambia na mimi na wengine mlioko hapa. Wote mkuu kijana neno anawaambia yule anawaambia na yule pia. Kila mwanadamu kila nafasi alionayo afurahie maisha yake, na naomba tujifunze kuwa na maisha yenye furaha. Tunene furaha tuonekane. Wakati mwingine anasema ukiwa umefunga anasema osha uso wako na jipake mafuta, watu usiwe na uso wa kukunja, maana watu wasije kafikiri kwamba unafunga kwa vile tu chungu na maisha ni machungu. Watu wakuone unafurahia tu, kumbe huko tumboni njaa inakusaga. Mungu anataka tuonekane tuna furaha vile vile. Sehemu nyingine anasema furahini, nasema furahini katika Bwana, anasema tena furahini. Haja zenu na zijulikane kwa Bwana. Mungu anasema tuwe na tabia ya kufurahi, lakini tujue kwamba ile furaha tusiitumie vibaya, ina uwezo na ni mara nyingi itatukutanisha na hukumu ya Mungu hatimaye. Leo hii mtu akiwa kijana anafanya chochote lolote na zile nguvu na ule moto na nini, hajui kwamba kuna wakati Mungu anaweza kumletea hukumu ya magonjwa. Kuna wengine yuko pale anauza sura, anauza viungo vyake kwenye mitandao, kuuza kwa maana kwamba anaonyesha maviungo na nini na nini. Hajui kama vitafika sehemu fulani vile viungo vifutike. Viungo vinaondoka. Viungo vingine anavyopiga picha na kuonyesha anakuwa mafuta yana tabia kwenda yote yananywea kabisa, hujui kama alishawahi kuwepo. Ndio. Hiyo ndio wakati wa hukumu ya Mungu. Tena hiyo ni kwa ajili ya mwili. Kuna hukumu ya rohoni ya Mungu. Maisha yetu ya kiroho yalimpendezaje Mungu? Ukisoma katika ngoja nisome mistari kadhaa michache sana kwa ajili tu ya muda. Zaburi ya 25 anasema hivi, mstari wa 7. Kuna kitu kinaitwa dhambi za tamaa za ujanani, dhambi za ujanani. Anasema tujifunze vijana mnaonisikiliza na hata watu wazima, lakini zaidi kwa vijana, Tujifunze kuepuka orodha ndefu ya dhambi ambazo Mungu atakuja kutudai. Mstari wa 7 anasema hivi: usiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa fadhili, kwa kadri ya fadhili zako e Bwana, kwa ajili ya wema wako. Mungu kuna wakati anakumbuka makosa ya ujanani mwetu. Leo mara nyingi vijana wengi wanafanya kitu bila kufikiria kwamba kuna impact na matokeo na madhara ya matendo mabaya wanayofanya. Ndio sio? Lakini Mungu anasema mtu makini kama Daudi anaongea katika roho, anasema usiyakumbuke makosa yangu ya ujanani. Lakini kwa lugha nyingine Mungu anayakumbukaga nayo. Maisha yako ya ujanani ulikuwa kiruka njia, ulikuwa na hiki, maisha yako ya ndoa itakuwa ni vita mpaka unazeeka. Ndicho anachosema. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 wiki ijayo utaona. Anasema kwa maana mstari wa 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, ikiwa jema au ikiwa mbaya. Maneno kama haya watu hawapendi kuyasikia, lakini ndio ukweli. Kwamba mambo mengi tuyatenda, aidha yako sirini, whether yako wazi wazi, yawe ni mazuri yani mabaya, kila kimoja kitapata haki yake. Sasa mtu ambaye ni Mkristo asiyesoma Biblia kaelewa maana ya wokovu wa neno la Mungu, anakuambia sasa ina maana wokovu sasa nilioupata kama nitahukumiwa ulikuwa na nini? Wewe kwambie hukumu ya roho yako haitategemea matendo yako mazuri na mabaya. Lakini hapa duniani hapa hizi hukumu aidha atakuletea unaenda wewe ni Mkristo umeokoka na nini, unaenda unacheza machezo mibaya mibaya, Mungu anakuletea ukimwi. Unakufa katika aibu sana. Hizo ni hukumu za Mungu hizo. The judgment, the chastisement of God. Hukumu za Mungu na marudio ya Mungu. Lakini kwa habari ya rohoni hawezi kukutupa katika jehanamu ya moto. Hiyo Yesu Kristo alishailipia tayari. Lakini hukumu za hapa duniani jamani sio ndogo. Sio ndogo kabisa. Hebu ngoja nikuulize, Mkristo ambaye hata sikiza swali mfano. Na nishakutana naye Mkristo wa namna hiyo. Namjua, sikumbuki jina lake ni muda mrefu. Niulize, Mkristo labda ameokoka, amemwamini Yesu Kristo, hata husimama hukumuni. Ndio sio? Ameenda ndivyo sivyo, unakutana ana TB, ana ukimwi, ana na kansa. Nilishakutana naye hivi mwanamke mmoja. Miaka kadhaa iliyopita. Nilikuwa nimeitwa niende kumsaidia kuangalia hali yake na nini. Unakuta mtu ni Mkristo anamkiri jina la Yesu Kristo, lakini alikuwa na kansa ya kizazi, ana TB ya mapafu, ana HIV ya mwili mzima. Hiyo ni hukumu ndogo. Ni hukumu ndogo. Of course huwezi kulinganisha hukumu ya moto wa jehanamu, lakini sio padogo eti. Hayo Mungu naye anatuepusha nayo tunapokuwa tumempendeza. Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana. Hayo ni maneno yamekutisha kidogo. Wewe nifunge mstari wa 10 na lakini sehemu nyingine mstari wa Timotheo mlango wa 2 mstari wa 22 anasema zikimbie tamaa za ujanani. Leo hii mtu anapokuwa bado kijana na yani anaweza akaifurahisha mwili wake kwa gharama yoyote ile, kwa tamaa yoyote ile, hajali na nini. Lakini Mungu anasema hizo nazo atazileta hukumuni hata kama itakuwa imeshapita miaka 30 50 baadaye. Unacheza, unaruka, una nini, lakini miaka 40 baadaye anakuletea kitu fulani kibaya. Hebu ngoja niulize, hizi kansa zinazoongezeka katika jamii unadhani zinakuja tu zenyewe kwa hivi hivi? Ni hukumu za Mungu zile. Ndio. Mimi nishawahi kukaa na mtaalamu mkubwa sana wa kansa, tena tulikuwa nchi ya kigeni, tulikuwa Ulaya. Mtaalamu mkubwa kabisa, yani huku Tanzania haji kirahisi rahisi, hawezi hata kaja. Lakini nakwambia ukweli, tunakwambia hatujui chanzo cha kansa. Hatujui. Lakini nenda katika Biblia, nenda kasome katika Kumbukumbu la Torati 28. Unaona kwamba anakupa sababu zake. Mstari wa mwisho wa leo anasema mstari ule wa 10 anasema kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako nawe uondoe ubaya mwilini mwako. Mungu anakuambia ubaya kwa kuwatendea watu mabaya ambayo hatustahili, ambayo wewe hupendi kutendewa, vyote kama hivyo. Anasema viondoe kwa sababu Ujana ni ubatili, ujana ni ubatili, utoto ni ubatili na ujana nao pia vina mwisho. Ubatili ni kitu chenye mwisho, ndicho anataka kutuambia. Unavifanya leo lakini mwisho wake sio mbali. Tuko tumesha hapa Baba mbinguni tukushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba Mungu likatende mapenzi yako ni katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen.